Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sadiq al-amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, jana tulianza mlango wa 4 ambao ni babu man laqiya Allah ta'ala bil imani ghaira shakin fihi dakhala aljanna. Mlango ambao ulikuwa ni kuhusu man laqiya Allah, yeyote Muislamu atakaye kutana na Allah siku ya kiyama, bilimani, akiwa na imani sahihi, imani ya sawa, ghaira shakin, akiwa hana shaka yote, fihi, kwa hiyo imani yake, dakhala aljanna, ataingia peponi, atakuwa mwenye kuingia peponi. Kwa hivyo tukasoma hadithi ya 9, ya 10, ya 11 na hata ya 12. Leo inshallah tunasoma hadithi ya 13. Tutaendelea kusoma hadithi hizi mpaka tumalize mlango huu, kisha baadaye tueleze baadhi ya faida chache zinazopatikana ndani ya hadithi hizi. An Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala, hadithi mpokewa na sahaba Muadh bin Jabal radhi za Allah ziwe juu yake, alisema kuntu ridfa nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimepanda juu ya kipando nikiwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote pamoja tuko kwenye kipando, Mtume yuko mbele na mimi niko nyuma, na tumebebwa na kipando kimoja. Kwa hili neno ridfa hutumika, na pia unaweza ukasema radifa, maana yake ni moja ambayo ni kuwa ni yule aliyepanda juu ya kipando kama farasi ama punda ama ngamia, lakini ukawa uko nyuma na kuna mwenzako yuko mbele. Sasa huyu sahaba Muadh alikuwa hivyo, mtume yuko mbele, yeye yuko nyuma. Laysa baini wa bainahu illa muakhiratu rahli. Muadh anasema ilikuwa baina yake na baina mtume hamna chochote isipokuwa ni ule mwisho wa kile kiti ambacho huwa anayepanda juu ya kipando huwa anakalia, kisha nyuma yake huwa kuna kitu kama mbao hivi imeinuka. Sasa ile inaitwa muakhiratu rahli, yani mwisho wa hicho kiti, na ndio yule aliyepanda anaweza kidogo akiegemea kiti hicho, yani ama mbao hiyo, wakati anapokuwa juu ya kipando. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Muadh ibn Jabal, ewe Muadh. Mtume akamuita Muadh, ya Muadh ibn Jabal, ewe Muadh mtoto wa Jabal. Qultu, Muadh akasema, nikasema labbaika ya Rasulallahi wa saadaika. Labbaika manake yule Muadh akaitikia, na hili neno labbaik huwa maana yake ni kuwa nimeitikia baada ya kuitikia, nimeitikia baada ya kuitikia, yani ndani yake kuna kama taukidi hivi. Lakini pia unaweza ukatafsiri labbaika kwa maana ya kuwa nimekuelekea na kukukusudia kwa jambo lako ambalo umeniitia. Na neno hili labbaik huwa pia latumika, tunavyojua kwenye haji nasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hivyo hapo ni kama unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa nimeitikia mwito wako wa kuja kuhiji, na kisha nimekusudia Kuja kufanya ibada hii kwa ajili yako. Asili ya kalima hii ya labbaik imetolewa kwa jina ama kwa kalima ya unaposema dari tulibu darahu, unaposema kwa Kiarabu dari tulibu darahu, huwa maana yake ni tuwajihuha wa tuhadhiha, yani unapokuwa na nyumba nikawa nyumba ile imeelekeana na nyumba nyingine, yani zimelingana. Kwa hiyo pale unatumia maneno haya ya kuwa dari tulibu darahu, yani nyumba yangu imeelekeana na nyumba yake. Kwa hiyo unapomwambia Allah kuwa labbaik Allahumma, je, huwa hasa kabisa tafsiri ya sawa ni kusema vipi? Maana yake ni kuwa Allahumma ni kama kusema ewe Allah, inni ala ta'atika muqimun, mimi niko juu ya toa yako na ni mwenye kuendelea katika hiyo toa, sitakuwa ni mwenye kuiacha. Sasa almuhimu, Muadh akamuitikia Mtume akamwambia kuwa labbaika ya Rasulallahi wa saadaika. Na hili neno saadaika ni kama pia kuitikia, lakini kama kuonesha kuwa ani mafanikio uwe nayo, kama unamwambia yule aliyekuita kuwa uwe na mafanikio, lianna saadata manake ni mafanikio. Sasa thumma sara sa'atan, baada ya Muadh kuitikia, baada ya mtume kumuita, mtume hakumwambia lolote, wakaendelea kwenda kwa muda fulani. Thumma qala, tena kisha baada ya muda fulani mtume akasema ya Muadh, akamuita ya Muadh ibn Jabal, ewe Muadh mtoto Jabal. Qultu, Muadh akasema labbaika ya Rasulallahi wa saadaika, akaitikia vile vile, mtume hakumwambia chochote. Thumma sara sa'atan, tena mtume akaendelea kwenda kwa muda fulani. Thumma qala, kisha tena mtume akasema ya Muadh ibn Jabal, ya Muadh ibn Jabal, akawa anamuita hivyo mtume, na Muadh akaitikia akasema qultu labbaika ya Rasulallahi wa saadaika. Qala, sasa hapo ndio mtume sasa akasema kumwambia Muadh, hal tadri ma haqqullahi ala al-ibad, hivi je wajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja wake? Ma haqu, hal tadri ma haqqullahi ala al-ibad, je wajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja ambaye ni waja wake? Qala, Muadh akasema qultu, nikasema Allahu wa rasulu alam, ni Allah na mtume wake ndio anajua zaidi kuhusu hiyo haki. Na haya ni maneno ambayo husemwa kama tunavyorejelea kila wakati kwa yeyote ambaye ataulizwa swali akiwa hajui, basi ni vizuri kumregeshea Allah elimu, kwa kuwa yeye ndio anajua zaidi kuliko yeyote. Na kama ni jambo la dini, si makosa pia kusema kuwa mtume pia anajua, kwa kuwa hakuna jambo la dini ambalo mtume hajui, lakini kwa kumaanisha kuwa mtume anajua jawabu, lau kama angeulizwa angejibu. Lakini kumaanisha kuwa eti mtume anajua ulivyoulizwa, sauti hiyo pia mtume amesikia na yuko kabrini, lakini anajua kabisa sasa ushaulizwa, hiyo tunatakiwa tusiamini hivyo, kwa sababu mtume hajui ghaibu. Muadh akasema Allahu wa rasulu alam. Mtume akasema qala, mtume akasema mueleza Muadh, fa inna haqqa Allahi ala al-ibadi, kwa hakika haki ya Allah juu ya waja, an ya'buduhu, ni wamwabudu, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na chochote. Haki hiyo ni haki ya Allah juu ya waja wake, ya kuwa waja wake wamwabudu Allah na wala wasimshirikishe ye Allah kwa ibada hiyo na chochote. Thumma sara sa'atan, kisha baada ya mtume kumwambia Muadh maneno hayo, tena mtume akaenda sa'atan, kwa muda. Qala, akasema ya Muadh ibn Jabal, tena mtume akamuita Muadh, Ewe Muadh bin Jabal. Qultu labbaika ya Rasulullah wa sa'alaika. Akaitikia Muadh kama alivyoitikia pale mwanzo. Qala, Mtume akasema kumwambia Muadh, hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah idha fa'alu dhalika, je, wajua ni ipi haki ya waja juu ya Allah ambaye ni Mola wao, idha fa'alu dhalika, pindi watakapofanya hayo ambayo wamelazimishwa kuyafanya. Qultu, Muadh anasema nikasema, Allahu wa rasulu alam, ni Allah na mtume wake ndio wanajua zaidi. Qala, akasema Mtume, alla yu'adhibahum, haki ya waja juu ya Allah pale watakapokuwa wametekeleza na kutimiza amri hiyo ya kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha na chochote, ni Allah asiwaadhibu, Allah asiwaadhibu. Hadithi ya 14, an Mahmud ibn Rabi' an Itbana ibn Malik qala, Mahmud ibn Rabi' ampokea hadithi hii kutoka kwa Itban ibn Malik, anasema Itban, qadimtu al-Madinata. Na Itban ni sahaba radhiallahu anhu, anasema kuwa nilienda Madina, falaqitu Itbana faqultu, nikakutana na huyo Itban kisha nikasema. Kwa hivyo anayeongea hapa sasa ni Mahmud ibn Rabi, ya kuwa alienda Madina siku moja, na alipoenda kwa Madina akakutana na huyu sahaba wa Mtume ambaye ni Itban ibn Malik. Faqultu, nikasema, anasema hapo ni Mahmud, hadithun balaghani anka, hadithi ambayo imenifikia kutoka kwako. Ani manake naomba unisimulie hadithi ambayo hadithi hiyo ni kutoka kwako, yani ni jambo ambalo lishaye kukutokea, kisa ambacho kishaye kukupata, ambacho ni hadithi nataka kuijua, hebu tafadhali niambie. Qala, huyo Itban akamwambia Mahmud, asabani fi basari ba'dhu shay'i, nilipatwa kwenye macho yangu na baadhi ya kitu. Katika baadhi ya riwaya Itban alisema kuwa alipofuka. Kwa hapa kile ambacho anamaanisha ya kuwa kilimpata kwenye macho yake ni kupofuka. Lakini sasa hapa ametumia uslub ambao kana kwamba anamaanisha ule upofu ulikuwa si upofu wa moja kwa moja kuwa haoni, bali ilikuwa ni kiasi fulani cha upofu, kana kwamba alikuwa ani haoni vizuri, lakini anaona hata kama ni kwa shida. Kwa hivyo inamaanisha kuwa macho yake yakawa yamepoteza ile nguvu ya kuona, ingawa imebakia kwa mbali. Hivyo ndio vile hadithi inamaanisha. Na itakuwa hamna tofauti kati ya kusema kwake hivi na alivyosema kwenye riwaya nyingine kuwa alipofuka, kwa sababu kupofuka si lazima ukipofuka iwe hauoni kabisa. Upofu unatofautiana kwa viwango. Kuna yule ambaye ni kipofu kabisa na kuna yule ambaye ni kipofu haoni, lakini kuona kwake anaona kishida shida. Tumeelewana? Sasa faba'athtu, anasema Itbani ya kuwa nilipopatwa na shida hiyo ya macho nikatumanisha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, akatumanisha mwenzake aende paa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ili amwambie Mtume kuwa Itban anakuita. Itban anamuita nani? Anamuita Mtume. Anni, umweleze ya kuwa mimi ani Itban uhibbu, napenda antatiani, uje kwangu, fatusallia fi manzili, na kisha uswali ndani ya nyumba yangu, faattakhidhuhu musalla, kisha nifanye Hapo mahala ambapo umeswali ndio sasa mahala pangu ambapo nitakuwa nikiswali katika nyumba yangu. Ina maana kuwa huyu sahaba alikuwa akienda kuswali msikitini, tena si kuswali tu, bali yeye alikuwa ndio imamu wa watu wake ama familia yake, yani ule ukoo wake, yeye alikuwa imamu wao. Lakini sasa baada ya kupatwa na hii shida ya macho, ikawa tena hawezi kwenda huko, na hasa hasa wakati wa mvua, kama nitakavyokuja kueleza katika baadhi ya riwaya alivyoeleza kwa ufafanuzi zaidi. Kwa hivyo akawa sasa baada ya kupatwa na hii shida ya macho, akawa tena kwa vile hawezi akaenda huko msikitini, sasa akataka awe ni mwenye kuswali nyumbani kwake, kwa sababu ana udhuru ya kutoenda msikitini. Lakini sasa akawa kabla ya kuanza rasmi kuswali nyumbani, akataka mtume aje au sasa yeye ndo kama ataanza kuswali pale mahala, kisha yeye ndo aendelee kuswali pale mahala kila siku na kila wakati. Mtume akaitikia mwito wake akaenda. Qala fa atani nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Itibana anasema akaja na akanijilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man shaa Allahu min ashabihi, na akaja na wale ambao Allah alitaka aje nao. Kwa mtume hakuja peke yake, aliandamana na baadhi ya maswahaba. Katika baadhi ya riwaya yasemekana ilikuwa ni Abubakar na Umar. Fadakhala, mtume akaingia. Wa huwa yusalli fi manzili. Kwa hivyo mtume akawa katika ile hali ya kuwa anaswali ndani ya nyumba yangu. Na hapa amesema kwa ufupi, anakumaanisha kuwa mtume alipoingia tu hivi akasema kuwa nioneshe mahala ambapo wataka ndio niswali, ili ndio sio ufanye kuwa ndio muswala yako. Alipoonyeshwa mtume akaanza kuswali. Sasa nasema mtume alipokuwa katika ile hali ya kuwa anaswali ndani ya nyumba yake, wayatahaddathuna bainahum. Sasa hapa anaeleza kwa ufupi ya kuwa alipokuwa mtume huku anaswali na anaswali na Abubakar na Umar, ikawa kuna watu wameketi pembeni ambao sasa ndio wenyeji wa pale, kwa sababu waliposikia kuwa mtume amekuja na amemtembelea Itban, basi wale majirani wakafanyaje? Wakaitana kwa wingi wakaja. Hasa walipokuja wakaketi, ikawa sawa na ngoja mtume amalize kuswali, kisha angalau kama mtume kuwapa mawaidha yote au mafundisho yote katika dini itakuwa ni faida kubwa kwao. Sasa katika ile hali ya kuwa na ngoja mtume amalize kuswali, wakawa sawa wanaongeleshana, yani wana ongea kama kawaida. Ikiwa mmeketi, huyu ataongea hivi, huyu ataongea hivi, ataongea hivi, kwa hivyo maneno yataendelea kama kawaida. Sasa Itban anasema kuwa wayatahaddathuna bainahum, wakawa wanaongeleshana kati yao. Katika ile kuongeleshana, miongoni mwa mambo ambayo walianza kuongea ni kuulizana ya kuwa mbona fulani tumuoni, mbona fulani hatumuoni, na yeye pia ni katika watu wa maeneo haya, mbona hakuja? Nilihali kila aliyesikia kwa mtume amekuja alikuja kwa haraka kwa kule kuonesha mapenzi yake kwa mtume. Mbona fulani hajakuja? Nani huyo? Akatajwa ni Malik ibni Dukhshum, ya kuwa mbona tumuone huyu Malik huyu. Sasa wakawa wanazungumza kuhusu wanafiki na vile wanafiki wana watesa katika dini na wanawafanyia vitimbi na ubaya wa wanafiki hao na mambo kama hayo. Sasa walipokuwa wamemtaja kwa fulani naye mbona hajakuja, yale maneno yote ambayo alikuwa anazungumza kuhusu wanafiki, thumma asnadu udhama dhalika, wakaegemeza ama wakanasibisha hayo yote waliokuwa wakiongea kuhusu wanafiki, udhama, ukubwa wa hayo mambo, wa kubrahu au kibrahu, yote maana yake ni moja, ani ukubwa wake, wakanasibisha ila Malik ibni Dukhshum, kwa huyo Malik ibn Dukhshum, ya kuwa huyo ndio yani kigogo kabisa kwa hawa wanafiki, ndio sababu hakuja hapa, kwa kuwa yeye hampendi mtume kabisa. Vinginevyo angekuja kama sisi tulivyokuja. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo wakawa wanaongeleshana, na katika kule kuongea wakawa sasa wanazungumza kuhusu wanafiki, wanavyowatesa na wanavyowafanyia vitimbi na maudhi na nini, lakini kisha baadaye wakawa ni wenye kumtaja huyu Malik kwa kuwa mbona hakuja. Sasa walipotaja kwa mbona hakuja na mazungumzo yao walikuwa wameanza kuzungumzia kuhusu wanafiki. Kuna kati yao aliyesema kuwa yeye ni mnafiki ndio sababu hakuja. Moja kwa moja sasa ikawa mazungumzo yale yote ni kama anamuelekezea yeye ya kuwa huyu mtu kumbe ni katika wale wale ambao tunazungumzia. Nani huyo? Malik. Sasa waliposema hivyo, qalu, wakasema waddu annahu daa alayhi fahalaka, ani walitamani laiti angelimuombea, ani mtume akamuombea huyo Malik dua mbaya kabisa ili angamie, ani afe kifo kibaya kwa sababu ya uovu wake na ubaya wake, kwa sababu yeye ni katika ile listi ya wanafiki, wakashamtia katika listi hiyo. Wawaddu, na pia wakatamani annahu asabahu sharrun, ya kuwa laiti angelipatwa na shari ama na mabaya na balaa, kwa ili ndio iwe ndio malipo yake ya hapa duniani kabla ya akhera, na pia funzo kwa wengine kama yeye. Hasa walipokuwa bado wanaendelea kuongea na sasa mazungumzo yote wakawa sasa wameelekeza kwa nani? Huyo Malik, ya kuwa yeye ndio muhusika mkuu. Faqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza swala yake. Waqala, kisha mtume akasema, baadhi ya riwaya zinasema kuwa mtume alimwambia yule aliyeanza kumtaja huyo Malik na akasema ni mnafiki, na sababu ya kuwa ni kuwa hakuja. Mtume akamwambia la taqul dhalika, useme hivyo ulivyosema kuwa huyo mnafiki, hapana, ilikuwa si sawa kusema hivyo. Mtume akam shuhudilia kuwa huyo si mnafiki. Akasema huyu mtume anasema, alaisa yashhadu alla ilaha illa Allah, hivi kwani si anashuhudilia ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na pia anashuhudilia ya kuwa kwa hakika mimi ni mtume wa Allah. Anakumaanisha kuwa kusema kwake hivyo kuna mtoa katika nini? Unafiki. Na anasema hivyo kutoka moyoni akiwa anamaanisha, wala si eti anasema tu kiunafiki. Qalu, wale masahaba wakasema, innahu yaqulu dhalika, ni kweli yeye anasema hivyo, wama huwa fi qalbihi, lakini yeye anasema hayo mambo ingawa hayamo moyoni mwake, ani kwa ni mnafiki bado vile vile. Sababu pia wanafiki wanasema hivyo, lakini wanasema yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Kwa hivyo hao masahaba wakasisitiza kuwa bado yule yule, hawajamtoa bado katika ile listi. Hasa mtume naye akaendelea kumtetea huyo sahaba. Qala, mtume akasema, la yashhadu ahadun, hashuhudilii yeyote, alla ilaha illa Allah, ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, wa anni rasulullahi, na kwa kuwa kwa hakika mimi ni mtume wa Allah, fayadkhulun nara, kisha mtu huyo aingie motoni, ili hali ashashuhudia hiyo shahada. Au tat'amuhu, ama kisha mtu huyo moto umle. Haiwezekani kabisa. Qala Anas, anasema Anas, faajabani hadha alhadithu, ani hadithi ikawa imenifurahisha sana. Faqultu li ibni, Anas alikuwa pale kwenye kikao. Sasa aliposikia hiyo hadithi ya mtume, Anas anamaanisha ni hii sehemu ya mwisho hii ya kuwa yeyote Ambaye atashuhudia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na akashuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake, huyo mtu hatakuwa ni mwenye kuingia motoni na moto hauwezi kumla. Hasa Anas aliposikia hivyo, hayo maneno akamfurahisha zaidi. Kisha faqultu, Anas anasema nikasema li ibni, mwambie mtoto wangu, uktubuhu, hebu andika hayo maneno. Fakatabahu, akayaandika. Mtoto wake akamwandikia hayo maneno. Kuna hadithi ambayo ninavyoona peke yake ina mafunzo kadhaa mengi sana. Lakini sasa kama nilivyoahidi kuwa nitataja hadithi hii kama ilivyoelezwa katika baadhi ya riwaya ili tuweze kuifahamu tena zaidi. Hadithi yenyewe ni kuwa katika baadhi ya riwaya inasema anna Itbana, ya kuwa huyu Itban ibn Malik na yeye ni mmoja kati ya ukoo wa Bani Salim, ukoo wake ulikuwa unaitwa Bani Salim. Alisema kuwa katika baadhi ya riwaya, kuntu usalli liqaumi, mimi nilikuwa nikiwasalisha watu wangu fi zaman nabii, tena zama za mtume. Kwa ina maana hao walikuwa kidogo mbali na mtume na ule msikiti wa mtume. Sasa wakawa wana msikiti wao na sehemu yao na swali, yeye Itibana akawa ndio imamu wao anawasalisha. Lakini sasa alipopatwa na shida ya macho kama tulivyosema, akawa sasa na haoni vizuri, nikawa wakana baini, ikawa kati yake yeye, yani nyumba yake, wa baina qaumi, na mpaka kufikia watu wake ndo akawasalishe. Wadin, ilikuwa kuna bonde, yani kuna mahala ambapo kuna bonde, yani milima miwili, kisha katikati kuna njia. Yashuqu alayya ijazatul wadi, nikawa inamkulia ugumu kwake yeye kupita katika hilo bonde na kuvuka mahala pale, hasa hasa idha kanatil amtaru, hasa hasa kukiwa kuna mvua, anapata dhiki sana kwa sababu macho, na hasa tunajua swala za giza kama asubuhi, isha, na kwa sana dhiki na zaidi zaidi. Fashakautu dhalika ila rasul, sasa ndipo akapeleka hayo malalamishi kwa mtume, kwa mtume hali yangu ni hii. Sasa ndipo akatumanisha kwa mtume, naomba uje. Na alipokuja akamweleza mtume, nimetaka uje ili uswali katika nyumba yangu, na kisha baada hapo nitakosa mimi nikiswali katika nyumba yangu. Kwa sababu gani? Nimepata dhiki sana kwenda kuwasalisha watu wangu kama nilivyokuwa nikienda, kwa sababu ya shida ya macho ilivyonipata. Kwa hiyo ndio saa Itibana akasema kuwa mtume alipopata hizo salamu akaja akiwa maandamano na Abubakar na Umar, kama nilivyowaambia katika riwaya hii, akatajwa Abubakar na Umar. Na mtume alikuja wakati wa dhuha hivi, yani majira kama ya saa 4 saa 5 hapo, jua lishashika makali yake. Alipofika mtume akaomba ruhusa kuingia, istadhana. Basi Itibana akamruhusu kuwa ingia. Sasa mtume alipoingia hakukaa, isipokuwa alisema mtume, ni wapi mahala ambapo wapenda kuswalia mahala pale ndani ya nyumba yako? Huyo Itibana akamuishiria ya kuwa ni huku ama ni kule. Kisha mtume akasimama na akapiga takbir na akaswali, kisha mpaka mwisho akatoa salamu. Alipomaliza akaketi pale pale mahala ambapo aliswalia. Lakini sasa kisha wakawa ni wenye kumzuia mtume asiondoke, kwa kuwa walikuwa wakimwandalia mtume chakula kizuri sana ambacho ni chakula cha nyama imekatwa ndogo ndogo, alafu kisha baadaye imechanganywa na mkate na kisha baadaye na mafuta. Na hivyo ndio vile nitakiwa watu wakirimu wageni. Ana ukienda ugenini na kisha mashallah ikawa miongoni mwa vyakula ambavyo maandaliwa ni chakula cha nyama, ani hapo mwenyewe unaona kweli hao watu wanajua kweli mimi mgeni.
Sababu njaa kuna wakati mwingine inaweza kuwa penye unatoka huko, hiyo nyama huwa unaiona tu ukipita na unanusa tu harufu ukipita kwenye mahoteli yale ambayo huwa ni ya kupika nyama. Sababu pia si kila hoteli inapika nyama. Wengine wanaishi sehemu ambazo ni vibanda tu. Pita ni mtilie maragwe na chapati. Sasa ukienda ugenini kesho ukapewa nyama, ikawa mashallah si nyama ya kuwa ati uitafute penye iko. Yaani nyama ndio chakula. Naelewa? Hapo mashallah ni furaha kubwa zaidi. Sasa mtume akaandaliwa hivyo. Na haya ndio maisha ya ghaba, ya badia. Na hata maisha ya zamani. Ilikuwa watu chakula chao hasa ni nyama. Naam, vizuri sana. Na hapa mahala pamenifurahisha ni. Leo ukitaja chakula cha nyama, yani lazima ujue kuwa kweli hapa inamgusa mtu ambaye anajua maana ya nyama. Ingawa wenyewe baadhi ya siku hizi wengine wanaanza kuogopesha tu, kunajua nyama sijui na cholesterol, kwa hivyo usile nyama sana itakuletea sijui hivi na hivi na vile. Kwa hivyo inatakiwa mtu ale nyama nyeupe, sijui nyama samaki, sijui mambo mengi. Lakini haya mambo yote yapo ndiyo tukatai. Lakini mbona hizo cholesterol na sijui nini zilikuwa zishiki watu wa zamani? Yaani zimekuja tu zama hizi ndio zianze kusumbua watu. Kwa hiyo ina maana kuwa hamna kuogopeshana. Madamu ni halali chakula kiliwe. Wala mtu asianze kutishana kwa sijui unajua hizi nyama nyekundu zina hivi na vile na vingine. Almuhimu. Hasa mtume akawa ameketi na wale wanamwandalia chakula mtume na maswahaba ambao wamekuja naye. Hasa mtume akasikia wale watu ambao katika nyumba wakiwa katika yale mazungumzo ambayo nishasema, wanazungumzia kuhusu wanafiki na nini na nini. Kisha baadaye sasa ndio wakaulizana, mbona huyu Malik hakuja? Sasa akasema mmoja kati yao, faqala rajulun minhum, akasema mmoja kati yao, fa aina Malik, huyu Malik yuko wapi? Kisha yeye mwenyewe akasema la arahu hata, mimi simuoni kama angelikuja, na pia simuoni kama amekuja, mimi nilikuwa najua tu atakuja. Sasa huyu aliposema hivyo, kisha saa mwingine akasema faqala rajulun akhar minhum, miongoni mwao, dhalika munafiq, huyo ni mnafiki, la yuhibbu Allah wa rasulahu, hampendi Allah wala hampendi mtume. Sasa mtume aliposikia haya maneno, faqala rasul, mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, la taqul dhalika, useme hivyo, ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah, hivi kwana humuoni yeye amesema la ilaha illa Allah. Mtume akawa anasema hivyo kwa kule kumtetea yule sahaba ambaye ni Malik. Na huu ndio ukweli ya kuwa huyu sahaba si mnafiki. Huu ukweli umejulikanaje? Umejulikana kwa ushahidi wa mtume, kwa sababu mtume ye alikuwa amepewa listi na Allah ya wanafiki wote na wajua. Kwa hiyo katika ile listi mtume hakumpata huyu Malik, huyu Itban, naam, huyu Itban hakumpata. Nani huyu? Malik, hakumpata Malik ibn Dukhshum. Lakini sasa wale nao walikuwa tu ni kumshuku wanamshuku. Naelewa? Sasa mtume akawathibitishia ya kuwa huyu si katika hao. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kutufanya paka tuamini ya kuwa huyu si katika wanafiki. Dalili ya pili ya kuwa si katika wanafiki, huyu sahaba ni katika wale masahaba ambao walihudhuria ama walishiriki vita vya Badri. Na sahaba yote aliyeshiriki katika vita hivi vya Badri ambashiriwa pepo. Ambashiriwa pepo, na haiwezekani kabisa aingie motoni. Bali mtume alisema wa madrika anna Allah ittala ala ahli badrin i'malu ma shi'tum faqad ghafara Allahu lakum. Unaelewa? Kwa hiyo ni dalili ya pili ya kuonyesha kuwa huyu si katika wanafiki.